Zaka zilikuja zikalazimishwa watu watoe zaka mwaka gani katika Uislamu? Hayo ni mambo pia tunataka tujue, tukumbuke, tujue.
Amri hii au oda hii, amri ya kutoa zaka ilikuja lini, mwaka gani, wakati gani, wapi? Tukijua tutakuwa tuko vizuri katika kufahamu sheria za dini yetu ya Kiislamu. Zaka zilifaradhiwa katika mwaka wa pili, as-sanatu athania min alhijra, mwaka wa pili tangu kugura Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, na zilikuwa pamoja, zilifaradhiwa pamoja na somo. Somo pia ilifaradhiwa katika mwaka huu wa pili kuanzia kugura Rasulullah kutoka Maka kuja Madina, mwaka wa pili wa Hijri ndio kulifaradhiwa zaka, kulifaradhiwa somo, yani zilikuja amri hizi. Na katika masala ya kutoa zaka au masala ya zaka kuwa imefaradhiwa ni aya ambazo zimekuja katika masala ya zaka kuonyesha ulazima wa ibada hii ya kutoa zaka, na vile vile katika hadithi sahihi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa zaka ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Kwenye Uislamu utakuta Allah jalla jalaluhu katika aya mbalimbali ameamrisha watu kusimamisha swala. Ikija amri ya pili anaifuatisha kutoa zaka, aqimu salata wa atu zakata, aqimu salata wa atu zakata, simamisheni swala na mtoe zaka. Angalia amri, sio nguzo ya pili katika taratibu ya zile nguzo za Kiislamu, lakini ina umuhimu wake kuonyesha kwamba ni nguzo ambayo ina umuhimu katika dini ya Kiislamu kutoa, kuonyesha ule uzito wake. Baada ya uzito wa ibada ya swala ambayo ni ibada tukufu, ibada takatifu, ibada ya swala ambayo ni ibada inayomuungamanisha mja na Mola wake, ni ibada ambayo itakayoulizwa mwanzo swala ikipitishwa ikaonekana ikipatikana iko sawa, basi na zile zingine pia zatarajiwa kufaulu na kukubaliwa. Sababu ibada ya swala ina umuhimu, ndio ibada nayo iliyofaradhiwa mbinguni, mbingu ya saba. Mwenyezi Mungu alimuita mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kule, na ikawa ndio akafaradhia ibada zote hizi tunazozitekeleza tulizoamrishwa, zaka, haji, somo, zimefaradhiwa hapa duniani. Lakini ibada ya swala ilifaradhiwa wapi? Kule mbinguni. Na umuhimu wa ibada ya zaka ikashikamanishwa na ibada ya swala, ikawa ikitajwa swala hutajwa na zaka, kuonyesha uzito wake na kuonyesha umuhimu wa ibada hii ya kutoa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema aqimu salata wa aqimu salata, na msimamisheni swala, wa atu zakata, na mtoe zaka. Hii ni uzito wa ibada hii ya kutoa zaka. Na vile vile zaka katika Qur'ani imetajwa kwa namna nyingine, ikaja kwamba laqad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, amefaulu yule ambaye ametoa zaka, yaani kujisafisha nafsi yake kwa kutoa zaka. Wanavyoni katika aya hii iliyoko kwenye surati Al-A'la wakasema hii ilikusudiwa zakatul fitri, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Zaka ziko mara anwa, ziko na anwa, yani aina zake. Kuna zaka za mali ambazo ni zakatu almal, na kuna zaka za kutoa katika yale mali, kuna aina zake, zaka za wanyama almawashi, wanyama wa almawashi, na zaka Za maadini, kuna zaka za mali ya biashara. Zaka ziko anwa, na kuna hizi zakatul fitri ambazo zakatul fitri pia zaitwa kwa jina zakatul albadal au zakatu alfitri, majina mawili. Zakatul fitri ni zatolewa katika Ramadhani. Baada ya kutolewa kumaliza Ramadhani, watu watakana walipe ile zakatul fitri. Ile yampasa kila mtu. Kwa sababu gani? Ni kila mwenye kuiweza kutoa zaka. Zaka ni kila mwenye kuweza, lakini zakatul fitri hata mtu ambaye mwenye uwezo mdogo aweza kutoa. Umemiliki chakula cha siku yako ile siku yako na usiku wake, na kitakachozidi hapo utatoa zaka. Zakatul fitri. Zakatul fitri ni yenyewe ya kipimo chake cha kutoa ni kwa kauli ya watu ambao wamesema kutoa shaka al-ahwat au ihtiyatan, ni kutoa kilo 3 za chakula kinacholiwa pale mjini. Chakula kinacholiwa wapi? Pale mjini. La kilo 2 na gramu 600 kwa kauli ya maimamu wengine upande kama madhhabi ya Imamu Shafi waliposema kwamba ile kibaba kimoja ni gramu 600. Kwa hivyo saa pishi, saa ndio pishi, na pishi ndio inayotolewa katika zakatul fitri, na pishi moja imebeba vibaba vinne, yani arbaatu amdad, yani mifuto minne au vibaba vinne, ambayo ni gramu 600 mara 4. Hiyo inakuja kama 2600 grams, yani kilo 2 na gramu 600. Kwa maana haya wameweka kwa madhhabi ya Abi Hanifa zaidi ya kilo 3, wengine kuna waliosema, lakini wale waliosema tuondoe wasiwasi, weka kilo 3, ikizidi itakuwa sadaka. Kilo 3 kwa kila mtu, au kilo 2 na gramu 600 kwa kipimo kamili. Kuna mpaka wa kilo 2 na gramu 500, yani kilo 2 na nusu, kilo 2. Almuhimu wewe kama unataka kuondoa katika ile kuondoka wasiwasi, kitakachozidi hiyo ni sadaka, wewe fikisha hata kilo 3, kilo 3 kasorobo, kilo 2 na gramu 600 ili utoe zakatul fitri. Wala si pesa nyingi, wala si pesa nyingi kabisa. Je, wafaa kutoa hizi zakatul fitri wakati gani? Hii zakatul fitri kuna wanavyo katika maimamu wanaosema waweza toa katika Ramadhani, madamu Ramadhani ishaingia, kwa sababu lengo lake ni baada ya ni kwa ajili ya ile Ramadhani, ile funga yako ikubaliwe. Lakini kauli ya wengi hasa upande wa Imamu Shafi ni kwamba mwezi ukionekana, siku ile mwezi ukionekana wa Eid, kwamba leo umeonekana mwezi, leo tuangalia mwezi leo, waweza kutoa. Na kuanzia pale wakati bora hasa asema wakati ambao ni bora kwa madhhabi ya Imamu Shafi ni utoe mwezi ukionekana tu basi, kuanzia hapo ni wakati bora wa kutoa zakatul fitri hadi imamu akipanda mimbari, yani au swala ya Eid iswaliwe, ikiswaliwa imeisha wakati wake. Sasa ukitoa mbele ya pale utakuwa wewe umekosa zile fadhila, utakuwa umepata tu sadaka ukitoa baada ya swala ya Eid. Lakini wakati wao wameuweka wakati mdogo. Imamu Shafi ametokea wakati kuanzia tu kuonekana mwezi mpaka swala ya Eid ndio mwisho wa wakati wa kutoa zakatul fitri. Na hii zakatul fitri ina uzito kwamba wewe ukiwa hutoi somo yako itakuwa sababu ya kusimama kutopitishwa. Ni utoe zakatul fitri ili ipitishwe, ipate kuangaliwa somo yako na kukubaliwa ama kutokubaliwa. Zakatul fitri kilo 3 mathala, tuchukulie kilo 3. Kilo 3 ni shilingi mia ngapi? 600 kwa hesabu ya kilo shilingi 200, mchele wa kawaida 200, mchele ambao kidogo uko kwenye standard nzuri mathala, na ndio chakula kinacholiwa hapa mjini, shilingi 200 inshallah, na hiyo 200 na kitu, kuna mpaka wa 300 mchele.
Kuna kile ukitoa mzuri zaidi wapata thawabu zaidi, kwa sababu wema ukiutaka ni mpaka utoe kizuri zaidi. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtapata wema mpaka mtoe katika zile mnazozipenda wenyewe. Yaani unachokipenda zaidi bila shaka ni pesa. Kwa hivyo wewe wala kile unachokula kizuri, toa ile chakula unachotumia wewe kile kizuri zaidi. Ile mchele unaokula labda namba 1, na wewe nunua huo utoe zakatul fitr. Kutoa mchele au kutoa pesa, wakasema kutoa mchele ndio kauli ya jamahiri ulama kwamba ni kutoa mchele, kwa sababu ilivyokuja katika hadithi habari ya zaka hii, zakatul fitri imekuja ikisema kwamba zakatul fitri ni tu'ma. Mtume alisema ni tu'matun lilmasakini, ni chakula kuwapa maskini. Kwa hivyo ni chakula, food, hakutaja pesa. Sasa wanavyoona wakasema masala ya kutoa senti au kutoa pesa, wengine wakakubali kwamba waweza kutoa hesabu ya ile mchele ukatoa pesa, lakini wengi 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 wamekubaliana kwamba ni mpaka utoe chakula, hakuna namna. Jamahirul ulama wal qawlu rajih wal arjah min al aqwal. Sasa kutoa chakula, toa chakula mchele kilo 3, kilo 3 inshallah iwe ni hesabu ndogo ya kiasi cha chini ambacho si duni sana na si grade 1 labda ama haijafika mwisho. 200 200 na 200 kwa kilo 3 shilingi 600. 200 na 200 mara tatu sio ni 900, 900. Tayeb, 200 600 kwa mtu mmoja, sawa. 200 ni hesabu ya kilo moja, na zile zinatakanazo ni kilo ngapi? Kilo 3, sawa. 2 mara 3 ni hizo ni shilingi 600 kwa hesabu ya 200. 600, 600 kwa mtu mmoja. Hebu niambie saa hii nani washindwa kuipata 600? Yaani wewe 600 waweza kusema huna, labda siku ile huna, umepata chakula chako cha siku moja wewe na watoto wako, lakini huna cha zaidi ya hapo, wewe huja, itakuwa zakatul fitri haijalazimika kwako. Lakini ukipata chakula cha siku ile moja na ukawa unacho cha ziada, kilo zingine zimebaki, basi zitoe zakatul fitri zile zilizobaki. Ndio kasikia hii zaka imeitwa zakatul abdan, everybody au everyone atatoa hiyo, kwani kila mtu utaona ni kama kila mtu imempasa hii zaka ili ikubaliwe saumu yako. Hapo si ugumu wako wote, lakini hapo kwenye zakatul fitri jitahidi utoe hii zakatul fitri. Sasa tukija kwenye zakatul fitri tumeambiwa wakati bora katika kauli pia za karibu saa wengi kwamba waweza toa kabla ya Idi kwa siku 3, kwa siku 2, siku moja, hadi siku ile ya kuonekana mwezi. Na kuna kauli katika Hanafi, madhhabu ya Abu Hanifa, wameweza toa kuanzia hata leo zakatu alfitri. Ikiwa uko wewe na ambaye anayekutegemea 600 umejitolea wewe peke yako, au kilo, si pesa, kilo 3 za mchele umetoa kwa ajili yako wewe. Ikiwa kuna na mwenzako, mkeo, huna watoto, ni wewe na mkeo tu, wewe anayekutegemea wewe ni mkeo tu, utatoa, lazima umlipie na mkeo kilo 3 zake. Kwa hivyo ni kilo 6 itakuwa imekulazimu utoe, ulipe. Jukumu hili si la mke, jukumu hili ni la mume. Na je, yule mwanamke akiwa yajiweza, ajiweza yeye, na mwanamume hana kitu, ni maskini, si mwanamke anaweza kusimamia akamlipia? Naam, aweza kusimamia akamlipia mumewe. Na bwana, mimi nimekusimamia katika swala hili, manake huna kitu, hakuna matata. Lakini swala liko ni kwamba hili jukumu ni la nani? Jukumu ni la mume, ambaye ambiwa kila yule ambaye anayekutegemea katika chakula, iwe ni mtoto wako, iwe umeweka pale nyumbani msaidizi wako, lakini wakutegemea wewe kula, ufahamu, waweza mtolea zaka kama hajiwezi. Hata wazazi wako wakiwa hawajiwezi, waweza kuwatolea zakatul fitri. Tumesema Wakati tumetaja kipimo cha kiasi kinachotolewa tumetaja, na tukaeleza kwamba wakati bora upande wa madhhabi ya Imam Shafi akwambia ni wakati gani, ataka ile siku ambayo ya kuangaliwa mwezi, mwezi ukionekana uanze kutoa, na waweza kutoa kwa kauli za pia wengi kiasi katika wanavyoni maimamu alisema kwamba kwa siku tatu, na kuna waliosema hata Ramadhani mzima hiyo. Sasa muhimu utoe zakatul fitri, muhimu utoe nini? Zakatul fitri wakati huu. Labda tukienda katika zakatul mali, zakatul mali ni zaka ambazo zinampasa ambaye ana uwezo, si kila mtu mwenye uwezo. Mali, kuna mali ya hayawani ya mifugo, kuna mali ya biashara, na hapa zaidi tutagusia leo mali tu ya biashara kidogo, kwa sababu ya wengi wetu ama wengi wao hakuna hapa wafugaji ama wenye mifugo. Hii tuizungumza kwa makini kesho yale mengine. Umemiliki mali ya biashara, umefungua biashara yako Ramadhani ya mwaka jana, ikawa biashara yako ile mathalan umeanza na shilingi 25,000 tu ala sabili mithali, au 50,000, ikaanza ile biashara, kaenda nayo mpaka ikafika Ramadhani hii ya pili. Ujue hiyo biashara ishazungukiwa na nini? Na mwaka. Sasa zaka zake itatolewa namna gani? Ulianza na 50,000, ilipofika Ramadhani ya mwaka huu mali yako yafika 100,000 kwenye duka, yajaa, yani yalibariki, yameongezeka. Pale waambiwa utatoa kulingana na yale mali yalivyofikia katika mwaka huu, hutoi kulingana na vile ulivyoanza. Starting yako ulianza na 50,000 mathalan, ilipofika Ramadhani ya mwaka huu mali yameongezeka, yamebadilika, yamefika 100,000, na utahesabu ile capital, huhesabu faida. Hatuangalii umeuza ngapi, tuangalie yale mali ambayo yako katika mwaka huu, sababu kuna kufanya biashara ukafilisika, kuna kufanya biashara mali yakapungua. Mathalan ulianza na 50,000, ikifika mwaka huu, mwaka jana ulianza na 50,000, ilipofika mwaka huu Ramadhani hii tumeangalia hesabu mali yabaki 30,000, utayatoa mali, utatoa zaka za 30,000. Yaani sheria inakufuata vile unavyopanda kimaisha, vile unavyoendelea. Umefika mwaka huu, mwaka jana ulianza na 50, mwaka huu ifika 150,000, utatoa zaka za mali yako yaliyoko kwenye duka, yale capital itahesabiwa, yakifika 150,000 utaitoa zaka ya 150,000. Na si pesa nyingi, si pesa nyingi hizo zaka ukizisikia, wala hatukuchajiwa pesa nyingi katika sheria. Umechajiwa pesa kidogo, 2.5 katika nini? Katika mia. Hasa mathalan umemiliki 100,000, mali ya 100,000, ulipofika mwaka huu yako 100,000, pesa ngapi utatoa? Ni 2,500. Mwenyezi Mungu hachukui pesa nyingi. Uislamu sheria haikukunyang'anya ati ataka kukamua sana, ni uzoee kwamba kuna na fungu la Mungu na hiyo kutoa sasa zaka ni lazima, ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Bunia alislam ala khamsi, Uislamu ujengwa kwa nguzo ngapi? Tano. Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema shahada an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwa hapana jinsi ambayo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwa hakika Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Bwana Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Alafu useme sallallahu, hakika Bwana Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Alafu wa iqamu salat, kusimamisha sala, wa itau zaka. Nguzo ya tatu kutoa nini? Kutoa zaka.
Wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhani, nguzo ya nne ya Kiislamu, katika nguzo za Uislamu. Wa hajjul bait, na kwenda kuhiji Maka al-Kaaba. Kuhiji ni kwa wenye kuweza vile vile, zaka ni kwa wenye kuweza vile vile. Ibada zote utakuta zimeenda kulingana na uwezo wa mwanadamu. Uislamu hakuja kumwadhibu mtu katika hii dini. Hii dini ni nyepesi. Hata ndani ya swala kuna zaidi ya swala ambayo ni nguzo ambayo huruhusiwi kuiacha. Swala huruhusiwi, lakini bado umepewa nafasi ya kulingana na uwezo wako. Mathalan, huwezi kuswali kwa kusimama, utaswali kwa kukaa, waruhusiwa swali kwa kukaa. Huwezi kwa kukaa, umeruhusiwa uswali kwa kulala. Huwezi kwa kulala, swali kwa ishara, yani kwa namna zote. Muhimu swala usiache kabisa mpaka labda ukose fahamu, hapo ndio swala hesabu yake itasimama, hautolazimika tena mpaka utakapokurejesha fahamu yako. Na ibada ya swala imekuwa ni mtu aendelee mpaka kufa, haruhusiwi kuacha swala. Mtu yote, sio watu ushikwa na homa utaki kuswali wewe, ni lazima uswali. Huwezi maji ya baridi, tawadha na maji ya moto. Hakuna maji ya moto ama shirki, tayamam na mchanga, ili ibada ya sala isisimame. Ibada ya pili, ya kwanza shahada. Shahada ni imani, kuamini kwamba hapana jinsi mola isipokuwa kwa haki isipokuwa Allah, na ni kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi. Nguzo ya kwanza ili mpaka uamini kwamba hakuna mola anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah katika venye kupatikana, kwa sababu ukisema hivyo maana kuna vingine watu wanaviabudu navyo havistahiki kuabudiwa. Watu waabudu masanamu, watu waabudu mizimu, watu waabudu moto, waabudu nyota, hazistahiki kuabudiwa, wakaweka ni ibada. Ya pili swala, kama tulivyoeleza, swala nguzo ya lazima kwa kuendelea. Hii nguzo ya tatu zaka. Zaka ni nguzo ya tatu lazima. Ikiwa Mungu amekupa uwezo na kutoa zaka, utakuwa kuadhibiwa siku ya Kiyama, na itakuwa ni umevunja nguzo moja katika nguzo za Uislamu, na Uislamu ni kama maanake umeangusha Uislamu wako, sababu Uislamu ni zile nguzo. Unao uwezo wa kwenda kuhiji, hutaki kwenda kuhiji Maka, utakwenda kuadhibiwa, umeacha nguzo ya Kiislamu. Sasa uwezo wa kutoa zaka, zaka za mali kama tulivyoeleza, mara nyingine mtu anaweza kuwa na mali ameweka tu nyumbani, kama mfano akina mama hawa huwa wana zile dhahabu zao. Dhahabu yeye atalazimika kutoa zaka, kuzitolea zaka, kuzilipia zaka. Ni dhahabu aina gani? Ni zile dhahabu ambazo ni extra, hatumii, iwaziweka tu benki ama kwenye kifurushi chake amezificha, zile ambazo ameweka ni akiba yake. Zile zikizungukiwa na mwaka, kila zikikamilika mwaka utazitolea zaka, na hesabu yake ni nini? Ni 2.5 katika mia, na hesabu itapigwa hesabu value ya ile thamani ya ile dhahabu, kisha itatolewa hesabu yake. Ni kama hesabu ya mali ya biashara, kama hesabu ya mali tuliyotaja. La, ikiwa dhahabu zile iwazitumia kwa kwenda harusini, ni dhahabu zake, yani watumie, wavaa, akialikwa, akienda mahali. Sasa zile anazotumia, sheria haimlazimishi kutolea zaka. Sheria haijamfuata mtu kumbana mpaka katika kitu anachotumia. Mathalan, mtu ana gari yake ya kutembea, ya kutumia kwenda kazini, kuna hiyo gari haitolei zaka. Farasi wako hutolei zaka, nyumba unayokaa hutolei zaka. Nyumba ambayo wanunua ukiuza, hiyo waitolea zaka. Yaani kitu ambacho wakifanyia biashara. Mathalan, una nyumba ya kupa renti peke yake, ya ile renti wapata chakula, wapata nini? Chakula tu, yaani ile tena si ajabu wewe una nyumba mbili inshallah. Wajua watu masala ya zaka wengi wafahamu, mtu akimiliki tu lazima atoe zaka. Ni namna gani sheria inamfuata kinamna gani mtu atoe zaka, alipe kodi katika Uislamu? Ni kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya income, kwa sababu ya mali ambayo ni waste, Au mali ambayo ni ya ziada yamekaa tu hayana kazi kwako, hizo ndio huwa zatolewa ni zaka. Kwa mfano huo, lakini nyumba wakaa, nyumba yako wakaa ile watumia sasa, wataka ukae wako, Uislamu utakubana mpaka pa kukaa usipate. Dini nyepesi kama tunavyoambia, nyumba ya kukaa umeachwa, tolei zaka. Na nyumba ile ya pili ya kupa wewe kula tu, ile renti yake ya kupa wewe kula, bado ile pia Uislamu hautakufuata. Nyumba ambayo ni extra ya kuuza na kununua, hii income yake ni ya akiba, waweka tu mwenyewe, ile yatolewa nini? Zaka. Inayozidi ama ni income yako ya kibiashara, business, ama ile ambayo haina kazi kwako ikaa tu, yatolewa nini? Zaka. Hii ndiyo katika baadhi ya ufahamu kwenye masala ya kutoa zaka. Na twaweza kuulizwa katika masala haya tuliyozungumza, tumebakisha dakika 5, ikiwa Mwenyezi Mungu atatuwafikia kujibu swala tunalolijua tutalijibu, na ikiwa hatukuliweza kulielewa au kulifahamu tutalipatia muda wa kulijibu inshallah siku nyingine, ili tuweze kwenda kulifanyia research au bahth. Hapa tutakoma katika maelezo kidogo ya leo. Tumetabaruku na masala ya zaka za fitri kwa jumla na zaka za mali kwa mukhtasar, na kuhusu kuwa ni lazima katika Uislamu. Naam.
Na zaka ya lazima na si ya lazima.
Huyu bwana auliza kuna zaka ya lazima na kuna zaka ambayo si lazima. Zaka kwa jina la zaka mara nyingi ikitamkwa namna hiyo huwa ni ile ya lazima moja kwa moja, na zaka ambazo ni sadaka. Sadaka ndio inaeleweka kwa istilahi ya tamko la sadaka. Mara nyingine imekuja sadaka pia kwa maana ya zaka, lakini ni mpaka ipate maelezo kwenye mfululizo kulingana na zile aya zilivyokuja na kulingana ilivyokusudiwa. Ama sadaka kuna zile za kujitolea tu mtu, ile sadaka kutoa zaidi. Kutoa zaidi utapata thawabu. Wama tunfiqu, mnachokitoa min khairi, kutokana na mali au kizuri chochote unachokitoa, basi yuwaffa ilaikum, mtalipwa. Sadaka unapotoa utalipwa. Na wa antum la tudhlamun, hamtadhulumiwa. Na katika aya nyingine kwamba kutakuwa na malipo makubwa katika kutoa sadaka. Na sadaka imetajwa kwenye Qur'ani katika aya kadha wa kadha, pia watu katika kujitolea kwenye masala ya sadaka. Kwa hivyo sadaka si ya lazima. Sadaka ni kutoa, kusaidia. Mtu akuomba kitu ukamsaidia, mtu akuomba kitu ukamsaidia, mtu ana shida ya pesa ukamsaidia, ile ni sadaka. Na sadaka ni thawabu zake ni kubwa na hulazimishi kutoa, lakini ujue kila ukitoa wazidi kujengewa nyumba peponi, wazidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yeye alikuwa akipenda kutoa sana, alikuwa mkarimu sana, jawad, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam akitoa zaidi katika mwezi wa Ramadhani. Yani alikuwa wenyewe kwa pia katika ile hadithi, mafumo ya hadithi yasema ka rihi almursala, au yani kama upepo uliotuma, yani wazipeperusha watoa, akiomba kama anacho watoa watu, yani kule kutoa kwake katika Ramadhani alikuwa anatoa zaidi sadaka na kusaidia kwa wingi. Masala ya kujitolea na kusaidia ni mafundisho katika dini yetu ya Kiislamu.
Swali langu laja hapa kwenye hii ya kuwa mtu kama hakutoa zakatul fitri kuwa saumu zake hazipandi. Haya ni maneno wanazuoni, ni hadithi ama nini? Kwa sababu hoja yangu ni kuwa hizi ni nguzo mbili tofauti. Ni Nguzo mbili tofauti. Saumu ni nguzo, sadaka ni nguzo. Saumu ni kwa kila mtu ambaye hawezi, ana sharti atatolewa, atatoa kibaba, atafanya nini, lakini zaka kama huna zaka ni kwa mwenye uwezo. Sasa hivi vitu viwili, ikiwa zakatul fitri mtu ikiwa hatoi, kuna kauli ya kuwa saumu yake haipandi. Nataka kujua ni hadithi ama ni maneno ya wanazuoni.
Swala ameuliza kwamba zakatul fitri ikiwa haitolewi somo haipandishwi ama haipitishwi ama ina sababu ya kutokubaliwa. Maneno haya anataka sihata hadha alhadith, usahihi kusihi, yani kwa usahihi ama ule kusihi kwa maneno haya kwamba ni hadithi ama ni maneno ya wanavyoni ama ni namna gani. Na kama ni hadithi, hadithi hiyo pia tuiangalie ilikuja kuwa ni sahihi au katika vigawanyo vya hadithi ambazo si sahihi. Kwa sababu kulingana na swali lake anasema som ni ibada na ni nguzo yake kivyake, na zaka ni nguzo yake kivyake, mbona zimeshikanishwa? Kitu kama hivyo. Nafikiri swali lake nimelelewa vizuri. Swali la Sheikh Abdullah aliuliza hili swali zuri katika kuhakikisha kwamba hadithi imesihi ama haikusihi. Hiyo kazi itafunguliwa maelezo yake kesho inshallah. Na kuhusu hii zaka, zakatul fitri, katika tafsiri baadhi ya wanavyoni kwenye baadhi ya mutafasirina wametuambia imetajwa, imekusudiwa kwenye ile Surat al-A'la, sabbih isma rabbikal a'la, kwamba imethubutu ile zakatul fitri iliposema katika aya qad aflaha man tazakka, amefaulu mwenye kutoa zaka, wakasema ni zakatul fitri. Kwa dalili wakiashiria katika zile aya akasema qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, akataja jina la Mola wake, yani zikaja zile takbiri za Eid zile, fasalla, kisha kaswali Eid. Yani hizi zikaja katika mfululizo huu, ikawa ni wameipata katika maelezo ya tafsiri ni zakatul fitr. Na hayo yote tutakuja kuyafafanua inshallah kwa kina kesho. Swala hili tutalifungua kwa uzuri, tutalieleza vizuri inshallah. Na swali lingine
Zaka na sadaka maana moja, yani zaka na sadaka.
na sadaka istilahi yake tumesema mara nyingi hukusudiwa istilahi na ufahamu watu inapofahamika ni kwamba ni ile ya kujitolea sadaka. Fahamu, waman tasaddaqa khaira fa huwa khairun lahu, na mwenye kutoa sadaka kitu kizuri ni bora kwake. Yani sadaka ni kitu cha atatawu, kujitolea. Mara nyingi yaja hivyo, na ndio ilivyoeleweka, ni maarufu katika istilahi yake. Hilo ndiyo ufahamu wa tafsiri ya hili neno. Mara nyingi yaja kwamba ni sadaka ni kitu ya mtu kujitolea ziada, kama ile imekuja katika ayat ambazo kuhusu habari za sadaka, wa an tasaddaqu khairun lakum, yani kutoa sadaka ni bora kwenu. Na katika kutoa sadaka imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba as-sadaqatu junna, katika faida za sadaka, sadaka ni kinga. Dau mardhakum bisadaqa, wapatieni matibabu, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Yani kitu cha kujitolea, usaidie mtu iwe sababu ya mgonjwa wako kupona. Ukitaka mgonjwa wako pia au magonjwa yatulie, toa sadaka kwa wingi, inasaidia sana sadaka. Sadaka ni kitu.
Lakini ona alivyoulizwa bwana, hata wale waliotajwa kwenye Qur'ani kwa aya waliokusudiwa nani wapewe zaka, imekuja kwenye aya pale, imekuja kwa neno sadaka, innama sadaqatu lilfuqara wal amilina alayhi wal mu'allafati wa nane pale Ile ni zaka, lakini kwa Qur'ani, kwa lugha imekuja kama kuna mafungu saba
Sasa ile tena Sasa katika hii aya, innama sadaqatu lilfuqara walmasakin walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum wa fi riqab wa fi sabilillah wa ibn sabil. Hii imekuja kwa kukusudia zaka, na pia hii imekuja kutufahamisha wanaofaa kupewa zaka na hizo sadaka pia ni kina nani. Hapa imekuja kwa nakwambia, mara nyingi umashuhuri wa neno sadaka ni sadaka ya kujitolea, na ikija kwa mnasaba katika aya zingine inakuja kwa kukusudia zaka za lazima, yani kujitolea kwa lazima, kwa maana ile ni ile nguzo. Na akasema wanaofaa kupewa hiyo misaada ya zaka, hata kama wataka kutoa sadaka, ni wale ambao wenye kuhitaji. Akatajwa aina nane za watu ambao wafaa kupewa zaka ni mafukara, masakini, ni wale ambao wenye kushughulika kugawanya zile zaka, na wale ambao ni wamekatikiwa ni safari, na wale waliosilimu karibuni, na wale wenye kupigana katika njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale wenye kutetea katika fisabilillah, na wenye madeni. Wote ni watu ambao wafaa kupewa zaka. Yani kwa ufupi, wenye kuhitaji kupewa zile zaka. Zaka na sadaka, na jina la sadaka imekusudia zaka hapa za lazima. Wallahu a'lam. Kutoa zaka, kuna swali au kutoa sadaka na pesa?
na hii ya fitri kuna kauli tofauti. Kuna wengine wanasema waweza kutoa pesa instead, na kuna madhehebu nyingine sharti utoe chakula. Sasa hapa kidogo watuchanganya.
Wengi wanasema kutoa chakula ndio iliyokuja kulingana na zile hadithi zimetaja chakula, chakula, chakula.
Na chakula si chakula chochote, sio?
Chakula ni kile kinachotumika pale mjini, si chakula ambacho utajitolea wewe vile pengine nyinyi kwenu kule unakotoka chakula watoa kile ambacho watu wa pale mjini watumia, kinachotumika kwa wingi.
Naona kauli moja pia asema katika chakula iliyotajwa kunatajwa ngano, mahindi, zabibu, zabibu, mahindi, zabibu,
Naam, kumetajwa ngano, sababu zile ndio zilikuwa zatumika katika wakati ule. Sasa zimekuja katika vyakula kwa namna iliyotaja mpaka tende, zabibu, ngano. Sasa hizi ndio vyakula vilikuwa zatumika kwa wakati ule sana, lakini kwa sababu wale wanaotumia na nyinyi mwatumia gani special, yani katika chakula ikiwemo hubub, ikiwemo nafaka. Nafaka ni hiki chakula ambao tunaita cereals, ambayo ni mchele ama mahindi ama ngano.
cereal.
Sasa itategemea sisi maharage tunatumia chakula gani? Chakula kinachotumika mtaani ni mchele mathalan, itabidi utoe mchele, ndio chakula kinacholiwa hapa kwetu. Hivyo ndivyo walivyotueleza wanavyuoni wa fiqh.
Wasema staple food.
Naam,
Wasema staple food. Staple food yani chakula kama kwa mfano Uganda watu wanakula matoke, utatoa matoke.
step matoke kama Uganda sasa watu tumia matoke kule, bila shaka wao wanapenda matoke ile ndizi zile. Inshallah tumemaliza, tutie dua na tubakishe kesho inshallah tuendelee na masala kama kesho ni Ijumaa, sio
Alhamisi
leo si Hamisi, saumu imetushika
Mimi nasema na leo Jumatano.
sasa. Leo kama Abdallah leo ona ni Jumatano, leo ni Alhamisi. Leo ilikuwa ndani yule Masri hajatoa ama alikuwa hajatoa darasa leo. Mimi nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kumtafsiria yale atakayotupatia, lakini hakuja. Tumekumbushana haya machache.
Ni jambo la maana, jazakallah khair, limetusaidia sana.
Yeye tena ni yeye mwenyewe ndo alisema maskini. Mwanadamu amepata udhuru, labda tumpe nyudhuru.
Sasa labda tutamkumbusha atupangie siku nyingine inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Ngoja wewe taka kuja bana leo.
Si swali hilo, nataka kumkumbusha kitu kimoja.
Dua.
Sharifu, nataka ulete mulahadha kidogo watu wajue, kama tulivyoswali alfajiri juzi, imamu akakosa, kila mtu ataka kumcorrect. Yataka watu wajue kuwa kukosea kwenye aya hakubadilishi swala, ilikuwa iweza hata kurukuu huyu huku huku, watu kucorrect, ataka mtu mmoja, watu sita saba mcorrect, wamconfuse.
Tayeb. Suala pia hili swala la dini sana ambalo liko ndani ya mambo tuliyozungumza, tulitaja walio tumezungumza nguzo za Kiislamu tano kwa mukhtasar, lakini tukabezi kwenye nini? Kwenye zaka, sio tukashikilia kwenye zaka. Swali limekuja hapa hivi sasa kwa mtu kama imamu waswalisha amekosea kwenye sura, si katika Fatiha, si surati al-Fatiha, akakosea kwenye sura zingine.
Incident iliyotokea juzi.
Je, wale maamuma wafaa wamrekebishi wote kwa ama huwa ni vipi taratibu yake ya kurekebisha? Taratibu yake ya kurekebisha bila shaka huwa ni yule ambaye inavyotakana ako nyuma ya imam amrekebishe, na ni kwa sauti moja ya kumkumbusha. Kama hakusikia basi, kwa sababu tukifanya yule asema na yule asoma na yule atamchanganya imamu mpaka atababaika pia yule imamu, hata namna ya kusoma atachanganyikiwa. Na tuelewe kuwa sura nyingine ambayo si suratul Fatiha, ikiwa mtu amekosea imam, haiharibu swala wala si sababu, haivunji swala. Mtu akakosa mathalan asoma alhamdu mpaka mwisho, suratul Fatiha ndio haruhusiwi kukosa. Suratul Fatiha kama imamu haipati, hafai kukuswalisha. Labda awe hakuna maimamu kabisa, basi labda na yeye tena aambiwe arakibishe. Lakini kama suratul Fatiha ndio muhimu, ndio nguzo, kwa sababu kwenye Uislamu, kwenye sheria tumekuja kwenye hadithi wa la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, hana sala mtu ambaye hajasoma surati al-Fatiha. Yani hii ni hadithi sahihi, na huo ndio msimamo katika madhehebu ya wengi, especially katika madhehebu ya Sayyidina Muhammad bin Idris Shafi'i. Tayeb. Sasa yule imama akikosea, amesoma suratul Fatiha vizuri, hakukosa katika suratul Fatiha, hakukosea, akaja akasoma liilafi Quraish, kisha akasema ilafihim, mara akaruka akasoma aya ya mwisho mathalan, fahamu, falyabudu rabba hadha albayt, akasahau aya moja ambayo ni rihlata shitai wasaif, huku mkapiga sauti rihlata shitai wasaif, rihlata shitai wasaif, pale mtakuwa kama mwalazimisha sasa, mwamchanganya, kama haelewi ama hafahamu ama hakumbuki, mwacheni. Naye imamu atakana akijiona hakumbuki tena aya amesahau, yatakana arukuu, hata aya moja yatosha. Ushasoma suratul Fatiha kisha ukasoma mathalan qul huwallahu ahad, ukarukuu Allahu akbar, yatosha. Ushapata umetabaruku kwamba umesoma aya moja baada ya suratul Fatiha, sababu sunna baada ya kusoma suratul Fatiha usome sura nyingine. Katika zile raka mbili za mwanzo za jahara tasoma kwa sauti, hata zile za mwisho tasoma bila sauti. Haya ndio zile za mwisho si sunna kusoma sura baada ya suratul Fatiha, yeye atasoma zile raka mbili za mwanzo. Nafikiri imeeleweka
Mathalan, mtu alikuwa na nia ya kutoa zaka, alifungua biashara yake akawa na nia ya kutoa zaka.
hiyo.
Ilipopita mwaka ile mali faida alopata na ile nia kutoa zaka ikufika nia kupata kutoa 2.5 2.5, akawa na hamu ile kutoa zaka, akasema acha nitoe nusu nusu, ikija 2.5, ile zaka yake itakuwa imehesabika ama
Zaka za mbuzi ama
zaka? Ni mtu alikuwa na biashara yake, ikapita mwaka, yeye akatia nia, baada ya mwaka mimi nitatoa zaka inshallah. Ikapita hiyo mwaka, lakini kufika mwaka Ile faida ya kutoa 2.5 2.5 haikukimu. Tuseme mathalan na uwezo wa kutoa moja moja, na ile nia yake ameitia kuanzia mwaka jana, ile moja moja iko na wacha vyovyote moja moja niipatilize, inaruhusika ama ilazimiki mpaka ifike hiyo 2.5?
Yaani kama kusema mwaka jana labda alitoa moja, sio?
Ndio, yaani nia yake ya kutoa zaka
Mwaka jana alitoa moja, na yeye akasema mwaka huu atakatoa hiyo hiyo moja, ikawa mwaka wa pili huu hakupata uwezo wa kutoa hiyo. Sasa je, aruhusiwa kutoa kamili kama alivyotoa mwaka jana? Ndivyo mathalan mwaka jana alitoa shilingi 20, mwaka huu biashara yake haikumruhusu kutoa 20, akapata nusu yake ya kutoa kubwa, lakini mwenyewe ataka kutoa kamili, aruhusiwa?
akapata nusu yake,
Sio hii kamili itakayozidi zaka kutoa ya lazima ni kutoa ile hisabu iliyokulazimu, ama kutoa ziada ile ya ziada kwa nia itakuwa sadaka, unaruhusiwa. Katika kusaidia kwenye Uislamu, kuna mlango wa kusaidia katika Uislamu uko wazi kabisa. Kila atakaye kujitolea kusaidia atapata thawabu na atalipwa malipo makubwa. Wallahu a'lam. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Kupunguza ndio haifai, kupunguza kile kiwango haifai, kutoa zaidi haina neno, ndio haifai.
kupunguza ndo haifai.
Na ile pale 2.5 ni percent, ni percent kwenye kila shilingi 100
Mimi kusema nitatoa mbili,
Naam, kile kiwango cha lazima ni lazima atoe, kama tulivyosema, kile cha lazima lazima atoe.
watoa.
Kile cha ziada akitaka kutoa mwenyewe, sasa ni khiari yake, atapata thawabu kama sadaka, kwa nia ya sadaka, sababu hajalazimishwa. Nafikiri ni hivyo.
ndo haifai, kupunguza ndo haifai
Umeelewa? Kupunguza haifai, taban, kupunguza haifai. Kile ambacho umelazimishwa kutoa kama ni 2500 mathalan, hufai kupunguza.
mwenyewe.
Ukipunguza itakuwa haikubaliwi, sababu ile zaka ni sheria na ni nguzo katika nguzo ya tatu za Uislamu. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ahsant.
Jazakallahu khairan.